Jina langu naitwa Rahimu Hussein Mhehe. Mimi ni director wa Crop Technology Film Production. Siku ya leo tulikuwa tunafanya shooting ya tutorial ya vipande fulani ambavyo mtu anatoka kwenye jiwe moja kwenda kwenye jiwe lingine.
Kila muda utamwona, kujibu
Umeona hivi? Mimi kunyanyua ndo shughuli. Nyanyuka tu. Nenda naye hivi. Yaani nenda naye na mwili. Umeona hivi? Umeona kama hivi?
Kwa hiyo mimi nisipige hatua.
Ah, usipige hatua, nenda naye hivi.
Hata kuchati na Wengine eti nimewasahau,
Umeona hivi? Tule tena hivi. Yaani hapa kama umeenda. Umeona? Na mwili wako unatoka, unaona hivi? Twende moja mbili tatu.
Kwa muda mdogo.
Umeona? Inaonekana na wewe umeenda.
Michosho michosho tu.
Katika kipande ambacho kimenitesa na kimeniumiza, kile ambapo watu nimeambia wabebane wadumbukie kwenye jiwe, wamenisumbua sana.
Pia roho inauma napogusa
John, nyanyuka ukaondoke. Haya. Shindilia.
Mi naitwa Andrago Dunda, natokea kampuni ya Crop Technology Film Production. Leo tulikuwa tunafanya tutorial ya vipande vya maninja wenye uwezo. Kipande ambacho kimenitesa ni kile ambacho kaka alinishika na kunipotezea kwenye jiwe, nikatokea upande wa pili. Kiukweli sini ngumu ambayo imenipa tabu ni ile ambayo alikuwa ananishika kwenye misuli na kunidondosha chini. Kiukweli ile imenipa tabu sana. Yaani nimepata tabu kiukweli.
Acha njoo.
Rudi nyumbani nyakara. Wanigonge gonge ngumi.
Piga.
Kisa mfukoni sina hela.
Shika hapo Andrago, ni bonyea chini uondoke.
Kwenye pesa nyumba na gari kali. Jamani vile sio
Naitwa Emmanuel Liwola kutoka Crop Technology Film Production. Leo tulikuwa tunafanya short clips kuhusu kuonyesha maninja wenye uwezo. Kwa kweli nimepata changamoto mbalimbali, ila changamoto kubwa niliyoipata sana sana ni ile ya kuruka. Sasa nikiangalia mimi nina uzito mkubwa, alafu natakiwa niruke kwenda juu, kwa kweli nimeteseka sana. Na kweli hiyo changamoto nimeikubali, itabidi nianze nikafanya mazoezi angalau ya kuruka hivi, kuruka kamba, hata kuruka viunzi nitafanya.
Ruka juu. Utaweza ruka.
Pia roho inauma napogusa mfukoni. Aya.